Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kupitia jina la Kristo Yesu. Siku ya leo nimekuja na mada hii kwa ufupi kidogo. Watu wengi wanakuwa wanajiuliza sana sana hivi juzi ambavyo nilituma ule wimbo, nilikuwa nikicheza ile tenzi namba 61 isemayo tumesikia mbiu Yesu lo aponya. Sasa wengi walianza kujiuliza, na ingawaje naongeaga mara nyingi, sijui kama kuna mtu anaweza kawa ananisikia sana na hajawahi kujua hilo, lakini naongeaga mara nyingi na hata leo nimetaka niongee tena. Namshukuru Mungu sana kwa wokovu wake na kwa neema yake. Mimi kabla ya kuijua imani ya kikosi kazi nilikuwa naumwa maziwa, nilikuwa naumwa kansa ya maziwa. Ilianza kwenye mazingira gani? Ilianza kama vipele, kama magonjwa ya mlipuko pale shuleni. Waliumwa wengi, huyu akaumwa huu mkono, shule nzima kila mtu alipona. Wengine walipona, wengine walichelewa kupona kwenye maziwa, kwenye makalio, kwenye mapaja, kwa pani, walichelewa wengine kupona. Na mimi nikiwa miongoni mwao. Lakini baadaye, baada ya kuchelewa, wenzangu wao walikaa miezi 3, miezi 4, 5 mpaka 6, lakini baadaye walipona. Ila mimi miezi ikawa inaenda tu siponi, mpaka ukafika mwaka siponi. Basi baadaye ikaingia namna ya kujuta na kuona kwamba basi Mungu atakuwa hanipendi. Mbona mimi naendelea kuumwa, wenzangu wamepona, mimi naendelea kuumwa, na vile vilikuwa vinawasha sana. Kwa hiyo kule kujikuna, kujikuna, kujikuna ikaonekana kwamba ni vidonda ambavyo vinazidi kuwa vidonda, vinazidi kuwa vidonda, vinazidi kuwa vidonda, maumivu yanakuwa makali sana. Ikiwa ni kwenye baridi siwezi kutoa sweta, yani nahisi kama ni sindano zinachoma kwa ndani, yani ni kama utafikiri kuna mtu anachoma sindano kwa ndani, zinataka kutokea kwa nje, au mtu anaicharanga na nyembe, anaichanja na nyembe. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo nilizidi kujikuna, vile vidonda vilizidi kuwa vikubwa, vidonda vilizidi kuwa vikubwa, vikubwa, vikubwa na vikubwa sana. Kwenye baridi maumivu yalikuwa yanakuwa makali sana. Kwenye joto nasikia kujiwasha muda wote, yani kama natamani muda wote niwe najikuna tu, najikuna, najikuna, maumivu yalikuwa makali zaidi ya vile ambavyo naweza nikaongea. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye amejaa rehema nyingi, ameweza kuniponya kwa namna nyepesi sana. Na niliumwa ugonjwa karibia miaka 3. Nilifika wakati nikawa nimechoka kabisa. Nilikunywa vidonge sana na nikawa naambiwa kwamba kuna mwenzangu mwingine ambaye amechomwa sindano 60 lakini bado hakupona, naye ikabidi sasa aanze kutumia mitishamba kwamba labda pengine anaweza akapona. Sasa mimi kwa vile ambavyo nilimeza vidonge sana, nilifika wakati nikachoka, nikahisi kama hivi vidonge vingekuwa na msaada si ningeshapona sasa. Na baadaye nikaanza kunywa mitishamba, ikawa ni kama napona lakini siponi. Yani ni dawa nyingine nakunywa, nachemsha nakunywa kama chai, dawa nyingine ya unga naweka kwenye maji ya vuguvugu au uji au chai na pengine labda mchuzi, alafu na nyingine napaka kwenye vile vidonda. Ikawa sasa kama nikishakunywa alafu nyingine nikanyunyiza pale kwenye vidonda, inakuwa yani yanachuruzika maji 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 mpaka ile dawa niliyoipaka, ile unga unga niliyopaka, ndani ya nusu saa hamna tena, yote yani imeoshwa, tafikiri kuna mtu amemwagia maji ameitoa. Nilikuwa siwezi kulala nikajifunika blanketi kwa sababu kidonda kilikuwa kinakuwa kinaniuma sana, vidonda vilikuwa vinaniuma sana. Nikilalia nguo, nikilala nguo blanketi ikanigusa, basi kutoa zile nyuzi za blanketi ilikuwa inakuwa shida sana. Nikivaa brazia ninavyoibandua, ninavyoivua hivi, inabanduka na ngozi, yani nilikuwa naweza nikavaa brazia hata wiki nisiitoe kwa sababu tu nitaumia sana. Kwa hiyo ninapoivaa ile brazia nanyunyiza poda nyingi. Ile poda inisaidie mambo mawili. Kwanza kunyonya ule usaha usichomoze kwenye nguo kama hivi, kuonekana nguo nje hivi, nje ya nguo. Alafu pia unisaidie kupunguza ile harufu, kwa sababu ile harufu ilikuwa inakuwa ni harufu kali sana. Yaani brazia ilikuwa nikifua, hapo nimefua na sabuni kabisa, nikifua bado nitakapokuwa nimeanika utakuta nzi wanaikimbia ile brazia, maana ya kwamba ilikuwa inakuwa na harufu sana. Nifue nifuavyo, lakini bado harufu ya uozo ilikuwa haiwezi kutoka. Ni hali ambayo ilinipa unyonge sana na upweke, nilikuwa najiona mpweke sana. Nashinda muda mwingine mnyonge kwamba hivi mtu anayesikia mimi naumwa maziwa nikimwambia mtu atajisikiaje? Atajua mimi ugonjwa nimeupata wapi? Wenzangu tumeumwa wote wamepona, mimi ndo nimeendelea kuumwa. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, mwaka naendelea kuumwa. Nilisema siji kumwambia mtu yeyote. Lakini baadaye mama alikuja akagundua, na alivyojua alilia sana akijua kwamba ule ndio ugonjwa ambao ulisababisha pia kumuondoa mama yake. Yaani ndio ugonjwa ambao ulimuua mama yake, bibi aliyemzaa mama. Kwa hiyo aliumia sana kuona kama ni mateso gani haya na mwanangu aumwe ugonjwa huu atapona kweli? Kwa hiyo mama akawa na bidii nyingi za kupigana huku na kule na kule, lakini bado.
Hazikuzaa matunda. Na mpaka mimi natoka nyumbani kuja Mbeya, natoka Kagera kuja Mbeya, mama alilia sana, yani aliniaga kwa machozi akiwa analia, anajiuliza mwanangu huko anakwenda itakuwaje? Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ionekana ni kama natoka nyumbani na kuja huku mbali na zile dawa za mitishamba, na kuja mbali, nitakuwa mbali na msaada wa mama, lakini Mungu mwenye rehema nyingi aliweza kunirehemu na kunisaidia sana. Nilipofika kanisani kwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, alikuwa anafundisha somo lingine kabisa, alikuwa anafundisha, alikuwa anasema ni njia gani ya kulielekea kusudi, njia ya kulielekea kusudi. Lakini ghafla nishangaa amechepuka tu, akasema tufungue Zaburi 103 mstari wa 3, akasema Bwana akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Moyo wangu ulishtuka, nikashtuka sana kwamba hivi kwamba kweli mimi, na wakati huo mimi nilikuwa sioni ugonjwa, yani nilikuwa sioni dhambi yangu yoyote. Kwa naona mimi sasa nina dhambi gani? Yaani nikajifanya sasa kama kujibaraguza kana kwamba sijui mimi dhambi yangu. Mimi sio mzinzi, mimi sio mlevi, sio mchawi, sio mganga. Sasa mimi na ugonjwa, mimi na dhambi gani mimi? Na dhambi gani? Mimi bila yani nasahau nisijikumbushe kwamba mimi kweli sio mzinzi, lakini kule kujizini ni dhambi yenyewe, ni zaidi ya kujizini, ni zaidi ya dhambi. Kwa sababu unaweza kuona kwenye maneno mengi rahisi mtu kusema kwamba mimi nilikuwa mzinzi, nilikuwa nazini na wanaume wa kila aina, na ni rahisi sana mtu mwingine kusema ambaye ameokoka kabisa. Lakini vigumu kukuta binti anasema mimi nilikuwa najizini au kijana anasema nilikuwa najizini. Kwa sababu pale unampa mtu maswali, ulikuwa unajizini? Yaani hebu nifafanulie hapo. Yaani hivi ikoje? Yaani hivi kuna mtu anaweza kujizini? Yaani mtu mwingine akiamua ajizima data ili ajifanye ni kama haelewi kujizini nini. Kumbe kujizini ni kile kitu ambacho unakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Ni pale ambapo unakuta ni kama kuna binti amekuchanganya, unasema ningempata yule binti, ningempata yule kaka, ningempata Mungu wangu, ningempata. Vile ambavyo unavyokuwa unajisikia, unavyokuwa unawaza sana baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine, na vile ambavyo unakuta mwili ni kama umepata joto, yani umechanganyikiwa, huoni chochote. Kama ni binti nguo za ndani zimeloana zote, kama ni mwanaume siwezi kumsemea sana, lakini kile ambacho unakifanya, yani ule mbadala unaofanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine, huko ndo kujizini, hiyo ndo punyeto, ndo masturbation. Unaweza ukajifanya kama uelewi kujizini nini, ila elewa hivyo kwamba kujizini ni ule mbadala wa kuzini. Yani vile ambavyo kuna mtu amekuchanganya, kuna dada amekuchanganya, kuna kaka amekuchanganya, ni hulali kile unachokifanya, wewe unajipapasa, si unatumia nini, kila mtu anajua namna ambavyo anafanya, ila jua hivyo kwamba hicho unachokifanya ndio kujizini. Sasa mimi nilikuwa na hizo kwamba mna nashindwa kulala mpaka nijipapase papase, nashindwa kulala usingizi, hali mbaya mwili. Niliwahi kuongea kwamba mimi nilikuwa siwezi kufanya usafi, kujifanyia usafi, yani ni kama najidhalilisha, lakini ilikuwa hivi, nilikuwa nashindwa kujifanyia usafi sababu nakuta kile kitendo cha kweli kama kweli nafanya usafi, lakini naamsha matamaa ambayo naamsha hisia zile za kumkumbuka mwanaume kwamba hapa nilikuwa na mwanaume. Basi nikawa naona tu kwamba kuna shida gani, sababu tu naendelea kichaka changu hiki ambacho kinaharibu nini, nani anakiona kwanza, nani ananiona. Lakini namshukuru Mungu sana kwa neema yake mpaka hivi ninavyoongea ni 2017, nilimeumwa tangu 2015 mwishoni, nimekuja kupona 2018, 2017 kuelekea 2018 pale katikati. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa neema yake. Nilipofika basi hilo andiko la Zaburi 103 nasema kwamba Bwana akusamee, kwamba akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote. Zaburi 103 na ule mstari wa 3. Ni andiko ambalo nilipenda sana. Na kuanzia pale niende nikatupa ile mitishamba nikasema Mungu nakuomba unisaidie sana. Sasa ikanipa sasa kwanza kutafakari na kutaka mimi njia zangu zimrudie Mungu. Mimi sio ni dhambi, mimi sio mzinzi, sio mbona najizini? Lakini sikuuliza, sikuomba mtu yeyote ushauri, ila kwa maombi tu yale yaliyokuwa naombwa, nikafundishwa nijaribu kufunga mara mbili walau kwa wiki, niwe naomba ninapokuona kwenye kuomba nisikemee magonjwa yale, nisianze kukemea yale maziwa yale yanavyoumwa, si pepo, si namna ya kurithi. Niombe Mungu nisaidie, ponya moyo wangu, ponya moyo wangu, nibadilishe Mungu, nipe nguvu ya kuweza, nisaidie Bwana, ongoza njia zangu, ongoza tabia zangu, ongoza hisia zangu, ongoza kufikiri kwangu, kutenda kwangu. Nikakuta zile shoti zile zikawa zinaanza kupungua. Nikakuta ile namna ambayo kuna mtu amenichanganya na nikakuta napungua spidi taratibu taratibu taratibu. Basi ikawa ndio hivyo, kwa tu kujizini nikapona pia na maziwa. Lakini waka naonaga ni kama ni kitu ambacho pengine Mungu alinipiga nacho ili anifanye sasa niwe, kwa sababu pia nilikuwa naogopa kwamba mimi ninaposema pia sijakuwa na mahusiano, nadhani pia ni kitu kama kilinisaidia sana, kwa sababu nilikuwa nawaza kwamba hivi mwanaume nitakayekuwa naye, kijana nitakayekuwa naye, nisema kwamba sasa kujizini imetosha, nataka niwe na mwanaume mmoja tu. Huyo nitakayekuwa naye akinikuta na hivi nilivyooza, maziwa yalivyooza hivi itakuwaje? Basi niwage tu hivi. Itakuwaje? Basi niwage tu hivi. Basi lenyewe pia naweza nikasema kwamba labda pengine ilichangia nisiwe na Nisiwe na mahusiano ya kimapenzi, labda pengine na yenyewe ni kama sio kwa asilimia kubwa, lakini kwa sehemu yake na yenyewe ilichangia sana. Mwisho wa yote niseme namshukuru Mungu sana, na ndio maana tunasema tukisema kwamba tunampenda mchungaji wetu, tunampenda kwa sababu ya vile ambavyo ametusimamia kuacha uovu, ametusimamia kuwa watu wema, ametusimamia, hajatuombea na hajashia tu kutuombea, ametusimamia, ndio maana tumekuwa hivyo. Siku leo naweza nikaishia hapa. Nimeongea hivi baada ya kuona watu wengi wanajiuliza na watu wengi wanakuwa wanasema, ah, inawezekana kweli kwa hiyo mtoto mdogo mbona amepona? Inawezekanaje mtoto mdogo alikuwa anaumwa maziwa ilikuwaje? Wengi wanakuwa na maswali, ah, ilikuwaje? Inawezekanaje? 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 Lakini kwa ufupi ndio hivyo, na ninamshukuru Mungu sana. Mwisho wa yote niseme hivi, kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Kuishi bila njia mbadala inawezekana. Wengi wanaweza kaishi bila mahusiano ya kimapenzi, lakini kuna hizo njia mbadala, anajua kujizini, kujipapasa papasa ndipo apate usingizi. Lakini naweza kusema kuishi bila yote hayo inawezekana. Tunaweza yote katika yeye atutiaye nguvu na katika yeye atupaye kuweza. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani akisema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyoshe mapito yake, kwa sababu Bwana karibu kuja kulipa kila mmoja sawa na njia zake nzuri au sawa na njia zake mbaya. Anaheri mtu yule atakayeteswa, atakayeumizwa, atakayefungwa na pengine atakuuawa, apate kupumzika baada ya tabu zake. Ndiyo maana ya neno Maranatha. Amen. Niweke sawa jambo hili kwamba watu wengi wanavyosikia mimi nimetaka mwili wangu sadaka ya Bwana, sihitaji kuolewa, basi kila mtu anakuwa anajipa maswali au kila mtu anakuwa anaongea anavyojisikia, anavyoona vyema. Mwingine anasema, huyu dada basi itakuwa hajapona vizuri, ndio maana hataki kuolewa, labda maziwa yake bado yanaumwa, sijui nini. Na mwingine alisema alivyokutana, alivyosikia shuhuda zangu mtandaoni mara nyingi, siku tulivyoonana alisema, wewe mtumishi, basi labda mimi sasa naweza nikajuaje kwamba kweli umepona maziwa yako au bado unaumwa? Nikamwambia hakuna ulazima, kama unaamini hivyo ni sawa. Uzuri mimi ushuhuda wangu unakuwaga mwepesi sana. Yaani sikulazimishi kwamba yaani wewe uniamini, unielewe. Ninachokuambia ni cha kweli. Yaani mimi ninachokuambia, mimi sina mahusiano na sijakuwa na mahusiano na Mungu amenituliza. Ah, wewe mwongo utasemaje huna mahusiano? Binti huwezi kuishi bila mahusiano. Huwezi binti, ni vigumu. Ah, wewe niamini. Yaani unajua, yaani Mungu, mimi sina muda huu. Mimi nitakwambia tu hivyo kwamba namshukuru Mungu ambaye amenisaidia, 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 amenisaidia. Mwili wangu umetulia bila kuwa na kijana, bila kuwa na mwanaume, lakini pia zile njia mbadala Mungu ametuliza mwili wangu, kule kujizini, kule kujipapasa hakupo tena. Kwa hiyo naamini Mungu alinisaidia mimi, anaweza kukusaidia na wewe. Yaani sihitaji nimlazimishe mtu kwamba mpaka aelewe. Yaani hivyo nakuwa ndo nimemaliza. Sasa mimi nitajuaje? Mimi nitaaminije? Yaani sina ulazima kukuaminisha kwa sababu mtu kama huyo fanya ufanyavyo hawezi kukuelewa. Kwa hiyo mtu wa Mungu nilimvuta nikosa jibu gani nimjibu niweze kumtosha, yani ashibe atosheke nalo. Bali tu nikawa nimemstari tu nikaachana naye. Nikajua tu kwamba ni mpumbavu kama pumbavu wengine tu. Yaani mimi nianze kwamba nikuhakikishie kwamba nimepona mpaka nilimshusha tu sana, nikuona. Yaani nilimheshimu, yani nilimshusha kidogo, sio kidogo, nilimshusha sana kwa sababu haya. Na kitu kingine watu wanakuwa wanajiuliza pia kwamba hivi kweli Mungu anaweza kuponya na vidonda, Mungu anaweza kaponya kafika huko. Mimi naamini kwamba Mungu hashindi kitu chochote. Mungu ndiye aliyetuumba, Mungu anajua miili yetu, kwa hiyo akiamua kukusaidia anakusaidia kweli kweli, na hakuna jambo ambalo anaweza akashindwa kufanya, kwa sababu mimi maziwa yangu yaliumwa sana kiasi kwamba nilikuwa siwezi kulala, yani nilikuwa siwezi kutoa brazia, nilikuwa naona bora nikae nayo brazia, nilikuwa navaa mbili au muda mwingine na kaushi kaushi na vibode vingapi vingapi ndani, ili nikivaa walau ule usaha kama unatoka usichomoze haraka kwenye nguo ya nje. Sasa nilikuwa naweza kukaa na brazia hiyo zaidi ya wiki moja, kwa sababu kuitoa nilikuwa nawaza shughuli ya kuitoa, najua maumivu ni makali sana. Kwa nilikuwa nakuwa tayari kuoga passport, nilikaa zaidi ya mwaka siwezi kuoga mwili mzima, yani kumwaga maji hivi mwili mzima, mwili wote nikaoga mwili wote, ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu ya vile vidonda. Nikajua kwamba sitaki kuvimwagia maji, na nikivimwagia maji, maji yakimwagikia hata kwa bahati mbaya, basi ilikuwa shida inakuwa kubwa sana. Na sio kwamba nilikuwa na maziwa moja, kwa na maziwa yote. Ilifika wakati sasa nashindwa nitumie lugha gani, lakini niseme kwamba Namshukuru Mungu wa neema nyingi, namshukuru Mungu ambaye ameniponya, namshukuru Mungu ambaye amenisaidia sana tangu hiyo 2018. Mungu ametuliza mwili wangu, lakini sio tu ametuliza mwili wangu, hata huo ugonjwa ameuondoa, licha ya kwamba sikumwelewa, sikujua, sikufanya lolote jambo gumu ambalo ni kwamba ndo nimefanya jambo kubwa ili Mungu alikuwa na ulazima wa kuniponya. Hapana, alirehemu tu kama kunirehemu. Ni deni alinipa, ni mkopo alinikopesha. Basi itoshe kusema kwamba namshukuru Mungu sana kwa neema yake, na hiyo nimetaka tu niongezee kama kuiongezea baada ya kuwa ni kama bado maswali sijayajibu sawa sawa, ingawa najua hata hapo maswali mengine bado sijajibu sawa sawa, lakini nitaendelea kujibu kwa kadiri ya nguvu ya Mungu na msaada wa Mungu, na nitakapopata neema ya Mungu tena nitaongea tena na tena na tena. Neema ya Kristo Yesu ikusaidie na ikupe kuweza baada tu ya kusikia maneno haya. Amen.